Wasanii wengi kutokea barani Afrika kwa sasa hivi wapo nchini Marekani wakifanya tour zao za muziki. Kwa upande wa Nigeria kuna Yemi Alade, kuna Burna Boy, kuna Wizkid, kuna Tems, na kutokea Tanzania tuna Diamond, tuna Harmonize, nao pia wako nchini Marekani wakifanya tour. Kumekuwa na upinzani mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kibongo bongo, na mwanamuziki Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram ambaye anatokea record label ya Wasafi ameandika, muziki wetu unapoenda sio pabaya na utafika mbali tukiacha chuki na kuumia unapoona mwenzako anafanya vizuri. Wenzetu mmoja akifanya vizuri wote wanamsapoti, basi na sisi tufanye kama wenzetu ili tufike mbali. Na sapoti kila anayefanya vizuri, sababu moja ikifanikiwa imefanikiwa industry yetu. Let's go global. Hicho ndicho ambacho amekiandika Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na game ya muziki wa Bongo Flava, wasanii kuwa na unit. Lakini pia Ben Pol leo asubuhi tulipiga naye story kuhusiana na hicho hicho ambacho kinaendelea Marekani kati ya Diamond pamoja na Harmonize, mashabiki ama timu wakiwakompea kati ya Diamond pamoja na Harmonize, huyu ajazi huyu amejaza.
Mi comment yangu ni kwamba sio kitu funny, yani sio kitu funny kusema kweli, sio kitu kizuri, sio kitu cha kuchekea. Lazima tu wasanii tusukumane tuende mbele pamoja, especially inapokuja swala la recognition ya kimataifa, international recognition. Hapo tofauti zote tunaziacha, tugombane, tupigane vikumbo Masaki, Mwenge, Mlimani City, wapi, lakini inapokuja ukishavuka tu mpaka wa Tanzania lazima tusionyeshe matatizo yetu. Kama kwenye familia unaweza kukaa mna migogoro ndani na mke wako, lakini wageni wakija wasione, au mkienda kwenye shughuli za watu, kwenye msiba, kwenye nini nini, hamna mtu ana notice. That's how it's supposed to be. Kwenye hicho kitu tunakikosea sana, sijajua kwa nini, sidhani kama hata Wakenya wa Nigeria, South Africa wako hivyo. Napokuja kwenye issue za kimataifa tunaungana. Inatakiwa kama unaona saizi Wizkid kavamia show ya Burna Boy, sijui wapi huko kwenye mji gani wameenda wamepiga, sijui Davido kavamia show ya Wizkid London, nani, yani that's how it's supposed to be. Kama mnamuongei backstage sawa, lakini kwenye recognition ambayo itapeperusha bendera ya nchi, hizo ni sehemu ambazo lazima mshikane. Hamna mdogo wala mkubwa, hamna anayeuza wala asiyeuza. Hapo ni mambo ya kuondoka pamoja. Nafikiri huo ndo wito wangu.